Na kutokana na madhara yaliyotokana na janga la korona, ikiwa ni pamoja na kufungwa kwa maeneo ya kuabudu kwa muda, mamia ya wahubiri eneo la Kitengela, kaunti ya Kajiado, wamekata kauli ya kubuni na kujiunga kwenye chama cha ushirika kwa ajili ya kuboresha hali zao za maisha. Wahubiri hao wamesema kwamba walichukua hatua hiyo ili wakome kuwategemea tu ama kutegemea tu sadaka ambayo inatolewa na waumini makanisani, hasa wakati huu ambapo Wakenya wengi wanakabiliwa na hali ngumu ya kiuchumi.
Corona tulikuwa na mambo mengi sana. Sana sana wachungaji walipitia mambo, wengi walifunga makanisa. Hata kuna mchungaji mwingine mke alimtoroka maana uchumi ilikuwa ngumu. Na sisi kama wachungaji tuko na ushirika. Hizo challenges zimefanya pia tujisukume kama wachungaji tuwe na Gulawasako, na imesaidia toka siku hiyo, imeenea, imeenda vizuri. Wachungaji wale hawangeweza kuwa na vyombo kanisani wamekuwa na vyombo. Wale walikuwa wanasumbukana kulipa rent tumewajengea makanisa, na ni kitu ambayo imekuwa muhimu sana kwa kila mtu.
We are happy because the rates they have are good, and that will improve the boda boda people. And we are telling the young people, don't spend all the money, don't just eat all the money, but bring and save. These are men of God. They can be trusted. I'm very happy to see a lot of pastors and bishops, and this is a very good signal for the church in this country.
Since COVID-19, a lot of churches went through a lot of challenges. And it is inventions like this ones that will caution us so that if we have a challenge like this coming back again, we can be able to support our church members much more and feed families, get people out of shanties into homes. And I believe this is a great initiative.
Kutoka tualikwe hapa, tumesikia mambo ambayo hatujaisikia. Ni mambo ambayo itakuja kusaidia wengi wetu ambao wamekuwa na ugumu wa kulipa loan, juu tumeahidiwa hapa interest itakuwa chini kuliko mahali pengine wanachukuanga. So ni mahali ambapo tumesikia mambo mazuri na katika miaka ambayo inakuja wanabodaboda hawatakuwa na ugumu wa kuendeleza maisha yao.